Karibu Viki.
Asante sana James. Karibia.
Hapa ndo ninapoishi. Jisikie huko nyumbani. Sawa. Huku umeweka nini? Mbona nzito hivi? Nguo tu. Kaa. Viki, weka mkoba chini. Viki, weka mkoba chini basi, ukae. Viki.
James, sitakaa mpaka uniambie huyo mwanamke ni nani.
Viki, kaa chini tuongee.
Nadhani hujanielewa. Nimesema sitakaa chini mpaka uniambie huyo binti kwenye picha ni nani.
Viki. Okay, sawa. Huyo ni mamangu mzazi.
Mamako mzazi? Binti mdogo hivyo? Hauko serious James.
Viki, naomba unielewe. Viki.
James mwanangu, najua utaumia sana. Najua utanifikiria vibaya sana. Imebidi nizungumze tu. Lazima nikuambie ukweli. Ni muda umepita. Unalijua zuri na baya. Naomba tu nisamehe. Sina jinsi mwanangu. Lazima nikuambie ukweli.
James.
Naam mama.
Nina maongezi na wewe kidogo.
Sawa mama.
James mwanangu. Umekuwa mwanangu. Najua maneno mengi umeyasikia. Ila huyaamini. Lakini ni kweli mimi sio mamako mzazi.
Sio mamangu? Ni yupi mamangu mzazi? Mama, na vipi kuhusu babangu?
Jibu kuhusu mama yako ninalo. Lakini kuhusu baba yako sijaambiwa hata jina lake. Hata ndugu yake mmoja sijaelekeza.
Mama, mamangu mzazi yuko wapi kwa sasa?
Naomba angalia hiyo picha. James, huyo binti unayemuona hapo kwa sasa ni marehemu. Ndiye mama yako mzazi. Nilikutana na mama yako wakati akiwa mjamzito, na alikuwa na matatizo makubwa sana. Alifariki wakati anajifungua, ndipo akaniachia kitoto kichanga. Sikuweza kumjua ndugu hata mmoja, ila mama yako kuna vitu ambavyo aliniachia ambavyo vitakusaidia kuwapata hata ndugu zake. Usilie James. Nitaendelea kukulinda na kukutunza. Wewe ni mwanangu tu. Naomba usilie.